Wanaochukua hiyo mikopo ambayo ilikuwa kwa kweli ni mikopo nafuu sana, lakini bado urejeshaji wao ulikuwa na matatizo. Msingi wa matatizo hayo sehemu kubwa ni kukosa elimu ya ujasiriamali, elimu ya biashara na nidhamu katika masuala ya kutunza na kuhifadhi na kuendeleza fedha. Kwa hiyo mafunzo haya yatakuwa na tija kubwa sana kwa sababu yanakwenda kuondoa hilo kwamba hata fedha zikija, watu wakipewa fedha wanajua nini wafanyie na kwa utaratibu gani. Kwanza, kama mlivyosikia kwamba nimekuwa na tabia ya kusapoti kwa sababu haya mashirika yasiyo ya kiserikali yanapoamua kufanya shughuli zake, basi kile tunachoweza tunawasapoti. Tunawasapoti kwa kuwashauri, lakini tunawasapoti vile vile kwa kuwashika mkono pale inapowezekana. Lakini si hilo tu, mimi kama mwakilishi wa wananchi kwa kushirikiana na serikali nimefika mahala ambapo tunaendelea kuisukuma serikali kutengeneza mazingira rafiki na wezeshi kwa watu hawa. Kwa mfano hapa nilipokuwa nazungumza habari ya mpango wa kurudisha majini meli ya Liemba na mwongozo, maana yake ni kutengeneza mazingira wezeshi ya wajasiriamali na wafanyabiashara watakaotaka kwenda Kongo, watakaotaka kwenda Burundi, watakaotaka kwenda Zambia huko Mpulungu, kwa ajili ya nini? Ya masoko ya bidhaa na kutafuta biashara huko. Kwa hiyo mazingira wezeshi ni muhimu sana. Hatuwezi kujifungia katika soko la hapa hapa. Watu wanatengeneza bidhaa. Sasa hivi tuna viwanda vya maji kibao hapa, tuna viwanda vya sabuni tunafanya, lakini haiwezekani sabuni hizo na maji hayo yakatumika hapa hapa. Lazima tutoke nje. Mazingira wezeshi ndio jambo ninalolisukuma zaidi serikali kufanya ili kuwawezesha hao wajasiriamali na wafanyabiashara kufikia malengo yao.
Majina naitwa Saidi Abedi Athmani. Wajasiriamali tulio wengi, na mimi niseme nikiwemo, kwa sababu nami nimetoka kwenye ujasiriamali. Tulipokuwa tukikwama, tulikuwa tunakwama kwenye engo moja. Engo hiyo ilikuwa kwamba tulikuwa hatujui kutunza akiba, tulikuwa hatujui kuweka akiba, bali tulikuwa tunaweka change. Unakuta ninapata mkopo mahala, labda huo mkopo nimechukua kununua labda vitenge niweze kuuza nipate faida ili biashara yangu iweze kukua, lakini baada ya kuchukua mkopo huo huo ninakwenda kubadilishia matumizi. Kwa utasikia nalipia ada ya shule, utakuta nalipia kodi, utakuta naenda kutibishia mtoto. Lakini kimsingi lengo la mkopo ule haikuwa kwa niaba ya kwenda kutibisha mtu au kulipia ada. Lengo ilikuwa nimepewa mkopo kwa niaba ya kukuza biashara yangu. Sasa wajasiriamali wengi huwa tunakwama hapo, lakini baada ya kupata elimu leo ya kuhusu ujasiriamali na vikoba endelevu, tumeweza kupata kitu kwamba tumeweza kufundishwa akiba ni fedha, kuweka akiba inatoka wapi? Tumeambiwa fedha kuweka akiba ni fedha ambayo imepatikana katika faida ya biashara uliyoifanya. Ile faida unaigawa, robo unaipeleka kwenye biashara ili kukuza mtaji, na robo unaipeleka kwa niaba matumizi ya familia, lakini nusu ndo tunaambiwa tuiweke kama akiba, ili kesho kesho kutwa nikiweka mara nne mara tano, kama ilikuwa ni laki, maana yake ni 500,000. Katika 500,000, hata ikitokea nimepata jambo lolote la dharura katika biashara yangu, siwezi kukwama, nitachukua ile akiba, nitaweza kusolve biashara yangu na maisha yangu mengine yatakwenda. Kwa darasa la leo la ujasiriamali na vikoba endelevu limetufaa sana wana Kigoma, na kwa kupitia darasa hili nina imani sasa tunakwenda kujikwamua na tunakwenda kuwa matajiri au mabilionea wapya ndani ya mkoa wa Kigoma.
Naitwa Mariam Hamisi, nikiwa kama afisa masoko. Katika semina leo nimejifunza vitu vingi. Kimojawapo cha kwanza, kama sifa mojawapo ya mjasiriamali, uthubutu. Uthubutu katika biashara. Haijalishi una kipato kidogo au kikubwa, ila inabidi ujaribu uthubutu ili uone hiyo biashara yako itakutoa au vipi. Cha kwanza. Namna ya pili nyingine niliyojifunza katika hii ujasiriamali, lazima ujiamini, aidha katika biashara unayoipromoti au biashara ambayo unataka kuianza, ujiamini. And kitu kingine ambacho nimejifunza, uwekezaji. Watu wengi wakiangalia suala la uwekezaji wanajua kwamba uwekezaji ni kwa ajili ya wafanyabiashara wakubwa pekee, kitu ambacho sicho. Uwekezaji haijalishi Biashara mdogo au mkubwa, lakini yeyote yule kama mjasiriamali inabidi awekeze katika biashara yake kwa namna moja au nyingine, vile vile akiwa tayari kwa swala zima la